And we are back. And one thing is clear today is that you cannot miss the news, and also you cannot miss Bullseye, man. So it's going to be an interesting night right here on NTV. A big shout out to all of you guys who are watching. Keep tweeting us at NTV Kenya, at The Trend Live, using the hashtag TTTT. Let the whole of Kenya know why we definitely love this show. My name is Antonio Sol. We are back. I'm going to be telling you some of the feedback that we have right here. Akina Pavaro 16 wanasema, in Kenya everything is possible. They can steal sugar inside the tea. Hii ni kuhusiana na MP wa kule pale Waluke Ramakip. Nope, welding with that stuff inside ingechoma hiyo stuff yote. Anaongelea kuhusu ile gas cylinder ina keep watu high. And obviously guys, you know I'm with two of the smartest Kenyans, obviously, na siongee juu ya Smart Joker, naongea juu ya Butita and Mato. Butita.
Smart Joker alikuwa hearing ya Smart Joker alikuwa hiyo hearing
Alafu nini ka happen?
hiyo ya Senate. Ama alikuwa bro yake. Kuna ule mse alikuwa na trend na macho. Manze hiyo si fair, msikuwe hivyo.
Ule mzee, by the way, Ndenga leo umechoma leo. Okay, actually Ndenga leo umechoma because
Si ule mse alishtuka tu. Najua mweleweni. Niliona watu wanamwandikia ati oh I witness.
I witness what the eyes have seen.
Ati
Anyway, Butita, before we go any further, it is your job to give us the feedback. You're out here just folding your arms instead of removing your Oppo A92.
si una
We didn't buy you that phone for free.
Wacha mimi nisome moja hapa.
Uko na kazi manze. Hebu tupe feedback. Ona vile anaangalia vibaya.
Wacha mimi nisome moja.
Nini okay sawa. Bendudes.
Okay, Mato, soma, umejiami, soma.
Mimi naziona but watu wanasema sana story ya simu, wanazidi kupost mapicha.
Haya, sawa.
Na zimeiva hapa.
Actually hiyo ndio pia sana sana nimeona. Kuna moja hapa lakini Jazz amesema kwa story ya Waiguru ilikuwa, so the caption was she came, she came, she saw, she conquered. Yeye ameweka she came, she saw, she conquered.
Ah, awesome. That's a good one. Tukiwa tutapeana simu based on caption, angepata.
Yes. And then there's another one here that says, "Hey, I'm Gavin from Dagoretti. Movie ya Joker ili reveal venye tuna pass through so much but tuna hide from the society by smiling." Ameweka picha ingine hapo hivyo timam sana.
Kuna mzee anaitwa Ben.
Hey, hiyo
Kuna mzee anaitwa Ben hapa amesema ukinotice mzee anaangalia simu yako mahali umekaa, washa front camera.
Manze, ajione.
Atajiona.
Inaitwa Game of Thrones season 1 right here. Now, speaking of thrones, there is a gentleman who's literally standing on top of the world. I'm talking about a 51-year-old Tanzanian Maasai tribesman who discovered two large Tanzanite gemstones with a total weight of about 14 kilograms. Doto Biteko, the Minister of Minerals, collected the gemstone from the small-scale miner and handed him a check of Tanzania shillings. Listen to this, 7.7 billion Tanzania shillings, about $3.4 million, on behalf of the government. A ceremony in Manyara region. My brothers from the mountain region, don't you think we should go buy land around Tanzania border and subdivide it for resale? Then caption to read, land for sale, Tanzanite minerals underneath the land. Few pieces remaining. Inaitwa Broti Fari Fari. That's what it is.
Akina dada na akina mama mnaona, muendelee kukula mawe, mtakula pesa. Haya. Huwezi jua mawe gani ni ya pesa.
this is very interesting.
Unajua hata mimi sahi nikikutana na mawe naicheki mara mbili, huwezi jua.
This is very
You guys, if huyu mzee huyu angekuwa
hii ndio difference ya Anto, hii ndio difference ya the inaitwa ujamaa kind of government versus the capitalist system, kwa sababu Kenya kitu kama hiyo ikipatikana, I remember, like, I'm not going to go into details, but wakati quote unquote oil ilipatikana Turkana, I happened to travel there. Si watu wanasuffer. Alafu huyu ni mtu alipata minerals kwake hapa Tanzania, hapa tu si mbali sana, na serikali inamtunza. Kenya, mbona vitu haziendagi hivyo?
One thing I'm sure, if this happened in Kenya, everybody around you first will tell you how useless ni mawe gani manzi, unatembea na mawe kama mtoi, ni nini hizi unabebea watu hapa, knowing very well that guy knows manzi umse ako na minerals, iko na do. Alafu baya Kenya ni mabroka, na mabroka udunga kama Butita. Unaona Butita amedunga au va hivyo wote, si ndio Butita?
Kuna wale wa umepata hizo mawe.
Bas, bas, bas.
Kuna boy wangu fulani, kuna boy wangu fulani anaweza tushikanisha na waziri.
Niko na form.
Kuna boy wangu fulani mfiti sana. Ni jamaa namtrust.
Fiti.
Kidogo unabadilishiwa mawe, unajipata na mawe ya kusugua mguu.
You guys, if this happened in Kenya, would the Kenyan government give that money like Mato was asking, ama wangefanyaje? You can
No.
I think you can be given the money.
always, you can, yeah. Wangepewa do, angepewa hiyo pesa, Butita.
Lakini utapata ka 20%, 80% itabidi ubribe ndio upatiwe hiyo pesa, itabidi uoshe mikono za watu wengine ndio usifuatwe, alafu uambiwe tena lazima ulipe ushuru.
But kitu moja najua na gem,
Hey.
but gem, hizo gems kuna kuanga na legal structures za hizo magems. Ni vile pia kuna watu wengine umislead wengine tu.
So hii unatupea hii information with your background as
No, my background as a mineral strategist.
As a broker.
a what?
As a mineral, actually kuna vile hizi vitu hupimwa zinaangaliwa, but saa hiyo industry iko na watu wengi sana, huwezi jua nani mgenuine nani si mgenuine.
Anyway, that was, yeah.
Butita, mineral umekaribia ni mineral water, wacha hizo.
Mineral ama mineral salt.
That was the largest find, by the way, in a long time. And also, do you guys know that huyo msee akona 30 children? And speak, yes, the Tanzanian miner has got 30 children. And speak 30 children.
Mungu akileta mtoto.
And speaking of 30 children, you now know that 30 kids cannot sit in one classroom. This week, Education CS Magoha released a return to school formula, and it seems that it doesn't sit well with the netizens. Each classroom to sit 15 to 20 learners when schools reopen, and the state to give at least 2 face masks to every pupil.
So mtakuwa mnaenda shule in shift ama?
How practical is this? Hii ni kama kucheza rugby, 15 aside.
Hiyo nangoja sana kuona vile itakuwa.
Wanacheza, wanaingia.
Juu nakumbuka time fulani shule yetu tulikuwaga kwa class tulikuwa tukaa 35. Hiyo ni primary 30 40. Alafu kuna by the time tunafika class 7, time gava ili open up education poa, kukakuwa na classes hazitoshi. Unapata tulikuwa wasee kaa 70.
We. Hey.
Yaani tumefinyana, yani mpaka daro ukikuja late tutakaa mbele. Yaani so najaribu kujiuliza watasolvaje hii story unless watatumia hizo maroom zingine tuko nazo kama laibu, DH kusit ma student wengine, but the capacity ya classrooms inaweza shindwa ku accommodate hiyo style wanataka.
I think the thing for me, and nasema hivi because I'm biased, because my mom has a school, is because, and it's a private school, which means that wakona a very big advantage over the fact that wakona more resources.
But public,
My issue is public primary schools. I schooled in a public primary school, and what Butita is saying is nothing but the truth. How do you, a teacher can't even, haezi mark vitabu ya watoto 125.
No, mnajimakia, mna exchange.
Huyu mwalimu hata hana markup, hana pen ile ya kumark, juu hana resources.
Exchange your books.
Hey, how? Mark for each other.
Haya, mark for each other.
Anto,
Ai, manze hii nchi manze sometimes.
ushaiona systems zingine zinakuwa put in place that are such an overreach that you know very well that this is not going to work, but the way it's going to be bulldozed to ensure that it works ni kwa sababu kuna watu wana benefit in a certain way mahali fulani. Sometimes na feel gava yetu hutuangusha sana.
Yeah.
It takes the interests of a few people and puts them above the benefit for many, kwa sababu it does not make sense if Nairobi will still be shut down by that time, for example, or there are areas that will be shut down, it is very impractical to have a classroom where people are already 70 and have them to be 50. Hizo, unless unaniambia kutoka kesho classrooms zingine zinajengwa mbio vizuri,
Inawezekana.
And if that's going to happen, Mato.
kutakuwa field inatumika pia, field inatumika pia kama classroom.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, wanaweka tent watu wapigwe na
If that's gonna happen, tunarudi kwa hiyo point yako. Yeah.
Yeah, if it happens, it's for the benefit of a few people. And also, guys, remember that our children are still waiting for laptops. Remember that? Yeah, we're still waiting for laptops.
But the idea is realistic hiyo wase kukua hiyo ya watu kuwa less, but ina need kazi sana.
No, actually, Anto, you're right. Your children are waiting for laptops. Wale bado hujazaa, hao ndio itawafikia.
Wako kwa magoti, ni nini wewe Buda, ni nini?
Wale wakizaliwa ndio wataipata.
But wase mimi nilikuwa naiangalia hivi.
Juu sisi wasahi.
Hebu imagine, Mato, hebu imagine story ya laptop inge work. Alafu hii time hii crisis tungekuwa tumetoboa sasa with online manzee nini kusoma.
Hey. Anyway, kweli, I think we're going to change.
Ona, ona, ona.
Well,
So it was a great idea, but execution.
there's a national petition to change our schools kutoka shule ya misingi to shule ya misingi. A big shout out to all of you guys who've been tuned in. Obviously, a big shout out to Daddy Mato. A big shout out to Butita pale. Na waona pale akina Newton and Murage, akina Devi Nyeri, akina Baba Baraka and Bahati, because if I don't mention my friends, I'll just be in trouble. DJE.